Pea 13,000 wanafunzi tunao nchi nzima kama milioni 13, na wanafunzi nchi nzima ni zaidi ya milioni 13. Kwa hiyo hii ngozi iliyoko nchini ni ya viatu tu. Tunasaidia wakulima wetu, mambo yanaenda. Lakini sisi tunakwama kwenye soko. Kwa nini? Mtanzania akiona kiatu cha nje anakipenda zaidi kuliko cha ndani. Umeona? Lakini ananunua mtumba unamomonyoka, ananunua kiatu cha plastiki. Mtoto akianza form 1 hadi form 4 ananunua pea 12, na pea 12 ananunua 20,000 20,000 ya plastiki. Sasa 20,000 20,000 ni 240,000. Lakini ukichukulia za kwetu za 35,000 ni pea hizi, anamaliza form 4.
Poa.
Sasa yule mzazi anakuwa ameokoa shilingi ngapi? 240,000 ukitoa ile 70,000 ina maana ameokoa 170,000. Kwa hiyo wale ni kama matapeli, wanatutapeli kwa kichini chini, wanatuumiza wakati tunaweza kuokoa kwenye ngozi zetu, tunapandisha uchumi wetu.
Ujanja ujanja.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hizi juhudi za rais za kupambana na viwanda nimezifurahia. Mimi niwaeleze ule ukweli, kusingekuwa na bidii hii ya Tanzania ya viwanda, wanaoniungisha mimi ni kama pale magereza, wanaoniungisha ni kama nani mahospitali, wanaoniungisha ni mafundi viatu ambao sasa hivi wakitengeneza kiatu anaweza kukiuza. Lakini huko nyuma, miaka minne nyuma hapa, yani ingeendelea vile, yani msingetukuta hapa, ungekuta tumeshaondoka kabisa kabisa kabisa.
Kuna kipindi nakumbuka hali ilikuwa mbaya.
Kwa hiyo sasa hivi mnakumbuka mlishawahi kuja tena, grafu ilikuwa chini sana.
Tushakuja hapa hali ilikuwa mbaya.
Sasa hivi tumeanza kupanda kwa sababu ya hizi juhudi. Umeona? Wamesema East Africa wamekaa marais wakasema mitumba ipigwe kodi. Kabla tu hakijaiva huku tumeshaanza kuona kuna kazi ya kufanya huku mbele. Huku serikali hii inajenga viwanda kwa ajili ya hivi viatu. Kuna vijana wanatoka kule Morogoro, kuna chuo kinaitwa na nini tena ile Dakawa. Wengine wako na wanakuja field ya. Wakirudi huko mtaani wanafanya kitu kidogo. Yani nitaenda hapa juu nitawaonyesha mashine moja ya kukata mikanda. Just unapitisha kwenye mashine, unakata, unaweka bakuli, unauza. Ngozi iko hapa. Umeona? Lakini plastiki ilikuwa imetuumiza sana. Haina kodi, haina nini, inajaajaa huku mtaani. Lakini sasa hivi kwa juhudi hizi nafikiri tunaondoka sasa. Tunatoka tulipo, viwanda vitakuwepo. Lakini tulikuwa tuondoke. Na waliokata tamaa, wengi walikata tamaa, walifunga, walishindwa. Lakini kwa sasa mimi nimewahamasisha tu warudi kwa sababu huko mbele ni kuzuri.
Narudi.